Karibu sana, karibu sana mwana JTM unayenitazama katika runinga ya Aviation TV na unayenisikiliza katika redio ya Aviation FM na unayetufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Hili ni tangazo maalum kutoka kwa ofisi ya mtumishi wa Mungu Apostle Peter Manyuru kuhusu Sunday service, ibada ambayo itakuwa sisi tunajitia wakfu, yani itakuwa ibada ya personal dedication na itakuwa a two in one service, yani itakuwa ibada ya kujitia wakfu na ibada pia ya kutia watoto wetu wakfu. Na katika hii ibada watoto ambao wamezaliwa hivi majuzi, yani the younger ones, the small small children, watakuwa wanatiwa wakfu ili waweze kubarikiwa, ili waweze kulindwa. Tunakuja kuona katika Biblia kwamba Yesu alisema, "Leteni watoto kwangu ili niweze kuwabariki." Leta watoto katika madhabahu ya suluhisho ili waweze kubarikiwa. Na pia itakuwa ibada ambayo wewe utakuwa unajitia wakfu. Yaani unajua lengo kuu la kujitia wakfu ni kwamba ili tuweze kushindana na hizi maroho, ili kuweza kuondoa attacks, ili kuweza kuondoa laana, ili kuweza kuondoa roho za mapepo, roho za ndoto mbaya. Yaani wachawi na waganga wamechinja ili kukuletea ndoto mbaya. Uko stagnated, maroho ya stagnation, maroho ya rejection. Yaani umetafuta kazi, haujapata kazi, maajali ni kuanguka, kuvunjika, mara kukosa customer kwa biashara, mara kukosa amani kwa ndoa, mara kukosa furaha. Njoo mwana JTM, njoo wewe mgeni, ili uweze kujifanyia personal dedication na Mungu atazidi kukubariki. Tunakuja kuona kwa Biblia kwamba Ayubu, yani Job, made it a regular custom pale ambapo alikuwa anajifanyia personal dedication, anafanyia watoto wake, anafanyia mke wake, anafanyia biashara yake, anafanyia mifugo wake, na Mungu alimlinda. Hata tunakuja kuona kwamba shetani alipojaribu kwenda kumsema kwamba akaambia Mungu, "Nimeona mtumishi wako," Mungu alimwambia, "Hapana, usiguze huyo," kwa sababu ya personal dedication. Yani aliifanya kuwa jambo la kila wakati na Mungu alimlinda. Na pia tunakuja kuona katika Biblia kwamba Yesu Kristo, Jesus, alifanyiwa personal dedication alipopelekwa kanisani na mtumishi wa Mungu akamwekelea mkono, na alipokuwa alikuwa mtoto wa baraka, akakuwa mtoto wa hekima, akakuwa mtoto wa maarifa. Hata nawe leta, njoo na watoto wako ili waweze kuombewa, watiwe wakfu, na Mungu atawalinda, na Mungu atafungua milango ya school fees, wazazi watabarikiwa, ndoa zitakuwa na furaha, biashara itakuwa na customers, na wewe utakuwa na afya njema, kwa maana wachawi pia wanachinja kuleta magonjwa, misfortune, delay, lakini after personal dedication utapokea school fees, pesa zako zitarejeshwa. Hautaona roho ya madeni, hautaona roho ya stagnation, hautaona roho ya delay, na Mungu atazidi kukupigania. Njoo na ndugu, njoo na dada, njoo na watoto, njoo na majirani. Na wewe unayenitazama ukiwa Kajiado, Narok, Mombasa, Kisumu, Kisii, JTM kila siku huwa tunasema distance is not a barrier in the realm of the spirit ama in the realm of the great. Njoo jiunge nasi katika hii ibada ya hii Jumapili na ujitie wakfu na Mungu atakutetea. Na JTM kila siku huwa tunasema JTM is always more fire.